Hapa nchini sasa na ni kuwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa kukopa fedha nyingi kinyume cha sheria, akisema kuwa hilo litawaachia Wakenya mzigo mzito wa kulipa ushuru wa juu katika miaka ijayo. Akizungumza katika ibada ya kanisa eneo la Weithaga katika kaunti ya Murang'a, Nyoro alisema kuwa serikali imetengeneza njia za siri za kuendeleza kukopa, akisema kuwa hiyo ni kashfa kubwa inayonukia. Aidha, amesema kuwa suala hili halijaangaziwa bungeni ili liidhinishwe.
The primary issue that I have a concern with is the cleverness around borrowing. Now we have a term that is floating around called securitization. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at a fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years, we have already borrowed from the banks. That has not even come to the National Assembly for any deliberation. Na hiyo pesa imekopwa, hiyo pesa imelipwa, haijapitia bunge, na ni pesa ambayo wananchi watalipa for the next many years. Securitization, wale wote wanahusika nayo, ya maneno ya mabarabara, sasa inaenda katika sports fund. It is illegal and we must not continue to overburden the Kenyans of tomorrow by wanting to be clapped for today.
Na kiongozi wa chama